Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe ni 17 mwezi huu hapa wa pili mwaka 2020, ikiwa ni Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu haya hapo ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii hapa, karibu nikusogezee magazeti haya hapa kama kawaida. Basi leo gazeti gani ambayo liko juu hapa mpenzi mtazamaji? Kama kawaida ni gazeti la Ijumaa Wiki Enda, ndo gazeti ambalo limepamba siku ya leo hapa. Wanatuambia kwamba Sara wa Harmonize amechefua warembo huko Uganda. Anakuambia nunua gazeti hili hapa upate majibu ya form 4 ya biology. Anakuambia sinema ya Ambaruti na polisi, anakuambia usipime, kama unavyoona hapo katika habari picha. Amekamatwa, anatupia kwenye gari. Anakuambia asimulia A to Z kilichotokea, adai kudhalilishwa. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Tahia Hamisa hawezi kuwa mke mwenzangu. Bona wanakuambia Muna aibua hofu kutaka kujiua. Kumbe kisa kinashangaza, mama amfanyia mwanaye, anakwambia ukatili wa kutisha. Katika habari picha unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Gazeti la Mwana Sport wanakwambia ushindi wa mezani, Prison wapigwa, anakwambia hawa jamani zaidi ya visu, wanakwambia wanapiga kung kung kung. Ukizubaa tu umelizwa. Pia nakwambia TFF ina kitu cha kujifunza. Simba mpo, msiyempenda sasa amekuja. Samata anakwambia kakaa kwa Mourinho, anakwambia kocha Sven awekwa kiwingu, awekewa kiwingu. Huyu Fabreze ni mtu na nusu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwana Sports anakwambia hii ya Juventus kwa Paul Pogba ni zaidi ya kufuru. Anakwambia amsha dude, mashabiki Man U wasema Mourinho apewe ubingwa 2017-18. Tuachane na magazeti haya hapo ya udaku, twende katika magazeti sasa haya hapo ya hard news, na tukutana na gazeti hili la Nipashe. Wanatuambia madhila yanayobeba majonzi, ulawiti na wa wanafunzi shuleni, mwalimu mmoja achiwa kufundisha shule nzima. Ni shule yenye jumla ya wanafunzi 242 na madarasa. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanakuambia mtoto auawa akipora kwa bastola ya baba yake, Bashiru aonya wanaoitishia CCM. Sven atoa mkakati wa ubingwa wa Simba. Ukurasa wa 32 inapatikana hiyo habari. Katika michezo hapa ukurasa wake wa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia Twiga Stars yazidi kung'ara, Emma ataja tatizo Yanga. Anakuambia Sven atoa mkakati wa ubingwa Simba. Twende katika gazeti hili hapa la Habari Leo, wanatuambia wanaojipitisha wachongewa kwa Mangula. Anakwambia mama ampige mtoto kwa mwiko ashona nyuzi 5. Tunaheshimu dini zote. Huyu ni Kassim Majaliwa. Anakwambia tutaendelea kutoa ushirikiano kwa madhehebu yote katika kutunza na kulinda amani. Madiwani wazito watikisa mapokezi huko CCM. Wazazi wakaangwa kortini, watoto 900 waenda shule. Anakwambia kocha Yanga amlilia Niyonzima. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la hili hapa Habari Leo anakwambia Victoria Kimani hataki Valentine Day. Anakwambia Klopp amsikitikia Guardiola, kocha Yanga amlilia Niyonzima. Pia anakwambia Sven afagilia ushindi wa Lipuli, Twiga Stars yazidi kung'ara huko Tunisia. Gazeti la Mwananchi wanakwambia watu 40 wauawa kwenye mapigano ya kikabila nchini. Wanakwambia jinsi walioukosa. Ndani ya habari wanakwambia jinsi waliokosa wenyekiti Chadema walivyoondoka huko Chadema. Anakwambia majeraha ya uchaguzi 2015 yatikisa vyama, usalama taarifa binafsi shakani. Uboreshaji daftari la kupiga kura. Anakwambia Koba Kinanga asimulia kilichompata.
Kwa Saro Michael ulingoni. Pia nakwambia mkoa wa Songwe unavyojipanga kuvutia wawekezaji. Trafiki anayedaiwa kumpa mimba mtoto wa polisi anaswa. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anasema Twiga Stars haikamatiki huko Tunisia. Anakwambia mtaka wanariadha si wazalendo kwa nchi. Katika gazeti la Tanzania hili hapo nakwambia CWT yaonya wanaotumia rushwa kwenye uchaguzi. Social ahofia kufunganishwa virago huko United. Anakwambia Mangula anoa panga CCM, asema hawatacheka na mtu, ataka nidhamu ndani ya chama, akumbuka machungu uchaguzi mkuu 2015. Mashine za BVR za kuhamisha uandikishaji, anakwambia uteketaji vichanga waibuka. Kurasa nyuma gazeti la Tanzania wanatuambia wakazi kuwasaidia wasanii wa kika, siri ubabe wa Costa kwa Azamu wabainika, Yanga yatua Moshi kibabe. Tuende katika gazeti jingine la Majira hili hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wanakuambia jaji mahakama kuu Zanzibar fariki, Dr. Bashiru atoa onyo kwa makatibu wa CCM, Profesa Ndalichako ataka taasisi kusimamia vizuri fedha za miradi, Waziri Kairuki aipongeza NMB kwa uwekezaji. Wanakuambia tishio la corona, serikali wanaosoma China wapo salama. Ni wanafunzi kama 497 waliopo vyuo mbalimbali nchini humo. Majaliwa awatoa hofu wazazi, aeleza jinsi wanavyopata huduma. Anakuambia kitabu cha mwongozo wa uwekezaji Songwe chazinduliwa. Wanakuambia wanaohama Chadema kujiunga CCM wazidi kuibua mijadala kibao. Katika ukurasa wa 4 unaweza ukaikuta hiyo habari. Gazeti la Majira wanatuambia Twiga Stars yazidi kutakata Tunisia huko yaichapa Algeria 3-2. Simba waipigia hesabu kali Kagera Sugar. Tuingie katika gazeti jingine, gazeti la Uhuru wanatuambia ngoma ya pungwa ruksa za huko Zanzibar, Watanzania wanaosoma China wako salama. Serikali inayo imeondoa hofu wa Tanzania wenye ndugu zao huko wanaosoma katika mji wa Wuhan ulioathiriwa na ugonjwa wa corona, kwamba ndugu zao wako salama. Wanakuambia makada wajeuri waropokaji sasa kutoswa huko CCM. Huyo ni katibu mkuu wa Chadema wa CCM. Wanakuambia chama hiki hakina mwenyewe, labda tungesema ni cha Mwalimu Nyerere. Anakuambia tuliobaki ni nani? Ukienda kinyume na misingi ya Mwalimu Nyerere tutakutoa, tutakuita kwenye kikao tukuulize kulikoni. Ukijieleza vizuri tutakubaliana na wewe, tutakusihi, na ukiwa jeuri basi tunakufukuzia mbali. Songwe sasa kivutio soko la Sadiki, mvua yaongeza neema ya umeme. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanatuambia Dulla Makabila alivyopanga kuipaisha Singeli, kocha Yanga Sport Club amtaja Niyonzima, anakuambia kundi la Tanzania Chang kujulikana leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia mbunge alalamika bunge kukalia hoja yake, anakuambia utapiamlo chanzo cha kifua kikuu, Twiga Stars yazidi kung'ara. Wanatuambia hapa KKT kwa waka moto, mzozo wa fedha wazua balaa, Dr. Shaw awekwa kona mbaya. Hapo anatuambia pasaa 48 za Membe, Kinana na Makamba, vigogo CCM wazidi kugawanyika, makada waonywa. Anakwambia Zitto Kabwe kuibukia mahakamani kesho, jela miaka 30 kwa kubaka mtoto, serikali kushirikiana na madhehebu yote. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia kwamba wanaotabika first 11 ya Emile ni hao hapo, Niyonzima amliza Lock Emile Yanga huko, wanatuambia Twiga yazidi kung'ara.
Unaona, hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo Jumatatu tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikutakia siku njema na asante kwa kuwa mimi. Nikukumbushe tu kama wewe ndio unaingia leo katika channel hii, neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze tu hapo neno na nakukumbusha jiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi.